Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibuni kwenye kipindi cha mitazamo na watazamaji wetu, ambapo leo mko nami nite Roger Sekora Falende pamoja nasi. Kwanza ujabone na kushare kwenye platform yetu ya Baraka1 TV. Haya, na kuomba ufate kwa umakini mitazamo yetu na watazamaji wetu.
Ndiyo kaka Rajabu, ni aje salama? Bwana asifiwe tena kaka Rajabu. Kaka Rajabu, kipindi chako cha saa 9 nakifata, niko nasikia unamwongelea huyo Luboya Nkashama. Huyo Luboya Nkashama kweli kwa kazi yuko nafanya, anafanya kazi kubwa, na nikiwaza na wengine wa jenero wangepatia mfano kwa huyo jamaa huyo Luboya Nkashama kwa kazi yenyewe iko nafanya kwa juu ya nchi ya Kongo na wakongomani wote, naona. Na Tshisekedi kweli angekuwa ni mtu mwenyewe iko naangalia watu wenyewe wanafanya kazi kwa juu. Hata huyo Luboya Nkashama ni mzalendo, ni mtu mwenyewe anajitolea juu ya nchi na juu ya waraia wa nchi hii ya Kongo. Sasa mtu kama huyo Luboya Nkashama ni mtu mwenyewe wangempandisha grade. Kwanza mimi kwangu angekuwa kama vile chef d'etat major wa Kongo, kwa juu anaonesha moyo, sio kama wao wachiwewe na wale wengine wote wenyewe wako wanamjaribu rais, wanataka kumpiga kudeta. Unaona kweli mnaongelea hapo, mnasema alitumika na Mobutu, inaonekana alifanya kazi nzuri hata kwa Mobutu, mpaka hivi angali anafanya kazi nzuri. Kwa mimi kivyangu ningependelea huyo wangemfanya awe hata chef d'etat major wa Kongo, yani ingekuwa vizuri zaidi. Ingekuwa vizuri zaidi kwa juu ni mtu mwenyewe unaona anajitolea, unaona anajitolea juu ya nchi na juu ya Wakongomani, unaona. Kwangu mimi huyo kabisa ningemfanya chef d'etat major kwa juu ni mtu mwenyewe anajua chenye iko nafanya juu ya Wakongomani, iko serious yeah. Kwani mimi kwa ufupi ndio ujumbe wangu huyo kaka Rajabu. Asante, kazi njema.
Jambo jambo sana Baraka1 TV, Wakongomani wote jambo sana, wazalendo pamoja na FARDC, big up sana, shukrani. Bakongomani Abanyakitere, sijui Banyakitere batumbavu sana na ni bapumbavu, habana akili, banajuaka bakekaa mwinchi muda mrefu banapendaga ukaaji ucitizen wa kinguvu. Bado wakekaa muda mrefu banasemaka sie tumekaa huku muda mrefu na sie sasa tuko wa huku, banatafuta jina wanajepatika ya sehemu au kilima au sehemu ya huko wanajepatika, sie tuko Banyakitere, sie tuko Banyamulenge, sie tuko Banyankole. Au batumbavu habana akili, habana nchi, biko nahangaika kama inzi vile inzi inakuwaka kumavi, nabo ndio vile bako. Nchi sio yabo, ni bakimbizi kuliko kufata sheria ya nchi batulie, lakini babo banapendaka kuleta fujo muinchi, bakekaa muda mrefu banapendaka kufanya burebere muinchi. Kila nchi bakeikala ndani muda mrefu banapendaka kufanya urebere wala kukaa kupuvware, banapendaka sana kukaa kukiti ya hiyo nchi, tena bakekaa hawataki kutoka. Kamwone Kanambe miaka 18, karibuni miaka 20, alitupigaka kwanza tena miaka 2 ingine, eti Kongo haina hela ya kuvote. Kongo inaweza kosa hela ya kuvote? Abanyakitare, sijui Banyakitara, eh? Bamwizi, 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 tena ni batu ba uongo, tena ni batu ba mauaji, ni batu babaya, eh? Biko na roho mbaya ya chuki. Bake kuona huko na vitu, yani banakujaka mwinchi ya watu wanaanza kutamani, wanaona nchi iko mzuri, hii nchi iko hivi, sisi hatuna, sisi tuko mubaya, huku sio kwetu tena, biko mzuri, biko na maji, biko na nini, biko na kila kitu, biko na msituni, biko na maji, biko na malake, biko yani chuki kwa roho yao. Hata unacheka naye, hata ukekula naye, hata ukifanya, lakini wanayo chuki kwa roho. Bangine badogo bena bana chuki, lakini wengine viko na chuki. Kagame na Museveni balisha baingiza ndani siasa ya chuki. Eh? Akikaa muda mrefu, mimi niko Mnyakitari. Habafati sheria ya nchi. Hata ukiwe mwinchi miaka 100, eh? Nchi ikisema rudi kwenu, Hauko mwananchi, onarudi bana kudipoti, onaenda paka kwetu, na hakuna mtu mwenye hana kwabo. Hata kama umezaliwa nje ya nchi, uko Mkongomani, baba yako alikuzalia nje ya nchi, lakini babu yako bali muzika Kongo. Huyo babako iko na kwabo, kwabo na nye kule kwabo kwa babako na nye na wewe kuna kwaka kwenu. Sasa batumbavu manapendaka ukaje wa kinguvu, eh? Ndio maana sijui banatuitaka batumbavu sijui nini kwabo Rwanda kuko, lakini kwa nini bataki kurudia kwabo? Nchi kama ilishakombolewa, mlishakimbia, mko ba refugee, ikipata amani mnarudia kwenu, lakini wao banakatalia mu nchi zingine za watu, tena wanataka wafanye vita. Kule Uganda walishakatalia huko, Kongo wameshakatalia huko, Kongo Brazzaville nako pia hivyo, na nchi zingine mtaenda kuona na nchi zingine pia wameanza fujo na kwenda kuangalia, na ni Watusi tu ndio biko nafanya fujo manchi hizo. Abo watu habatakiwi kuweka muvenema ya nchi, wala mjeshi wala mwaziri wala mbabunge wala president. Bakuwe tu hapo, au kama anafanya wa security au kulima au kubeba mizigo au kuuza maduka au biashara yao, bakuwe tu pale, lakini sio kuingia muvenema mserikali ya nchi. Sasa una akampumbavu wawili alafu kakimbia bamekakamata kukauliza kalizaliwa Gisenyi, bakamuleta kuya mjeshi la Kongo. Balibatosha kule banaingiza mjeshi la Kongo. Sie tulibambiaka aba watu na kumleta mjeshi ya Kongo, bameenda kamata telefoni yake, muko ma information ambayo anasukumaka Rwanda karibu 36. Nawambiaka aba watu benye bako mjeshi la Kongo, aba kina Gasita, banani banani bale wote ba colonel banani bote bale batusi ni maspy. Aba bagasita banapata mshahara mara mbili. Hao wote aba vijana au Kanyashura hata mlimkamata. Iko mu government msoda ya Kongo, tena iko msoda ya Rwanda. Ukule ni soda ya Rwanda. Mu kompyuta za Rwanda iko ndani. Banamlipa mshahara mara mbili. Banampatia zile za Rwanda kwa telefoni yake, tena banampatia anakula na hizi za Kongo.
Papa Rajabu, bon après-midi. Vous êtes bien. Kuna jambo mimi nataka kuzungumzia pointi mbili kwa haraka haraka. Pointi ya kwanza ni ile ya mixage. Tukumbuke kitu kimoja, hizi mixage zilifanyika wakati gani? Hizi mixage zote zilifanyika wakati wa Kanambe, na Kanambe ndio alikuwa anafanya hizo vikundi zote ili aingize watu wake Kongo kwa madaraka. Hiyo kitu inatakana tujue hivyo. Pili, mumesema kuhusu hao watu wenye wako Kongo Brazzaville wako wanataka watolewe huko. Tukumbuke kitu kimoja, kuna warefugee, watu wanajiita warefugee wa Kongomani, Republic of Congo Democratic, Kinshasa yani. Hiyo tuchunge sana kwa watu wanaosema wako Congo Brazza. Mipango ya hao watu ni mipango si mizuri kusema ukweli. Kwa sababu gani? Watusi wanataka kuingizwa Kongo kisiasa, ati wanaenda Kongo ni Wakongomani na ni Watusi. Hiyo kitu inatekana tujue na tukae tukijua. Mixage ni ile ya Kazemberere, ni hiyo aingize watu wake kwa serikali ili wakoseshe Kongo amani. Hii ya Brazzaville ni hivyo hivyo. Sawa ndugu yangu.
Habari kama Rais Tshisekedi iko anataka kwenda Ufaransa. Ndugu yangu Baraka1 TV, Tshisekedi aangalie mara pili. Kivyangu mie, kama habari itaweza kumfikia Tshisekedi, kama hizi televizio zetu anazisikiaga na maradio, Tshisekedi asiendi Ufaransa juu up and down yenye Tshisekedi ashafanya juu ya kufanya amani juu ya Kagame. Kwa nini leo Kagame anaitika sasa kwenda Ufaransa? Juu anajua kwanza Ufaransa inadili naye mambo ya bwizi. Ufaransa ndio nyuma yake kwa kusapoti Kongo kuharibishwa. Ndio maana Kagame anaitika kwenda kule. Kule pataza kuwa mawili, Tshisekedi kupewa sumu ama Tshisekedi retour yake akirudia, bwana anapigwa roketi. Asisabu kama hana kisoda. Kwanza kivyangu mie nilikuwa nasema Tshisekedi kisa ashakuwa na basoda benye asha forme, angetoa ile FARDC yote yenyeko mkinshasa yote aitowe inje ya Kinshasa, alete bale bapeti.
Habari ya zetu, habari ya leo, habari. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo tumeamka salama salimini. Ajabu nikichangia hii kitu ambaye ni Mungu anatufunulia, anaenda kitumalizia vita DRC. Ndio mimi wakati nasema kila mtu atabaki na kwao. Ukiona mtu anapenda Joseph Kanambe, ule ni adui ya Mkongomani. Huyu bwana ndiye ametokea msazi na barasaji DRC. Niambie kweli vitu inafanyika Kongo kweli? Lakini ni mzuri, ni mzuri ndio tujipange. Tujipange kupitia Tshisekedi, tudanganye. Hapo tutajipanga, tutakubali kidesorde ingine. Eti msazi na bora saje, tusikubali. Lakini Mungu atatupigania. Mungu atatupigania ndugu yangu. Mimi najua na imani kupitia hiyo vitu inafanyika ni Mungu anaenda kutumalizia. Unaona kama sasa vile mnasema masilaha zote maminisho wamekamata kule bawa ile kale nini, wakati ndio nchi yetu narudi. Sasa ni sisi wenyewe tuanze kujichagua na sisi tuanze kufanya kufre sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. M23 kamata, M23 kamata ule Kongomani. Hakuna kuacha. Hakuna kuacha ule bana kama ule. Asante sana, naomba kuwakilisha. Merci.
Jambo, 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 Papa Akili Kabonga, Baraka1 TV. Habari, habari mzee wangu. Mimi ninakufata Nord Kivu 5 sur 5 kabisa, nikiwa Nord Kivu ninakufata kila siku, lakini nilikuwa na maneno mafupi ya kuweza kupartager na wewe Bwana Akili Kabonga kufuatana na habari za vita. Ninafata maanalyses zako zote zikiwa nzuri, lakini nitafuta kuleta onyo moja tu kwa ajili ya makundi. Mimi ni mojawapo ya makundi ya vita, lakini nilipenda kukuambia ndugu yetu General Yakutumba, wakati alikuwa ngali huko juu, ninaona video yake moja iliweza kucirculer ikimuomba rais, anamwambia rais, nipa hiyo vita, unipe hiyo vita mimi na unihesabilie siku nitakuletea Kagame. Nikizani hiyo audio ingali ingali na watu wengi wanayo, na pamoja na hiyo wameambia wazalendo wote wamekuwa reserve arme, wamekuwa wamoja katika jeshi ba réserviste ya armée congolaise, na ameshuka, amesapotiwa na amefika. Lakini cha kushangaza inakuwa zaidi ya miezi 7 hiyo, kama sijidanganye, ama 8, wanakuwa hapo hapo wanaonana pua na mdomo na adui akiwa Kamanyola, lakini hawajawahi kumpiga. Eti wewe haone, unaona kama government haione? Government ina watu wengi wana akili, jeshi lina watu wengi wanaangalia. Wanaweza kuwa unaomba kitu kwa wakati usiokumbuka na kujua, wanakujibia na wanakuangalia utakachokifanya. Huko Uvira mageneral wengi wa kizalendo wanakuwa huko, lakini cha kushangaza ni wanakuwa na adui pua na mdomo, ni kubaki Uvira tu kipigana na maraia na wengine na hawapigani. Je, hawawezi kuona mfano wa Nord Kivu? Kila siku Rutshuru, Masisi wanatwangana. Je, hata Sud Kivu njia ya kutoka Bukwenda Bukavu huko kwa wandugu zetu wa Tembo wanakuwa hawaone namna gani wanapigana na vita. Siku nyingi tunasikia wameshuka Katana, wameshuka Kale, wameshuka Chivanga, wameshuka kwa aeroport,
Wamefika Kavumu siku nyingi, lakini hatujawahi kusikia mara pili mara tatu kwamba wamekwenda kupigana Kamanyola, wamegongana na adui hapo. Ni nini?
Namna ni hapa ndipo tunafika mwisho wa mitazamo yetu na watazamaji wetu, ambapo mlikuwa nami ni Roger Seko Rafael. Shukrani sana kwa King Sel from USA, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto, Kashosi from Australia, Kiza Salumu, Mashak Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa State, Da Feza, Da Leticia, Da Irene, Asimwe Baguma, Mohamed Kitula, wazee wa Kakuma from Kenya, Elisha wa Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Asani Ramadhan, Asukulu Ayeba, Amani Bagule, Yunus. Shukrani kwenu nyote, asante kwa muda wenu, kwa irini.